Okay. Jana nimeona lawyer ambayo kesi yake imekuwa controversial sana kwa media zote, social media na hata kwa national televisions, ya kwamba iko jamaa eti amekuanga akishinda makesi na sio lawyer ambayo ako na mabarua. Mimi nauliza hawa watu hawa ambao wanastumu huyo kijana. First, kitu ya kwanza Kenya muja provide hata angesoma amalize law na afuate njia mzuri, baada ya Mungu amunge mtambua na munge mpea hiyo opportunity. Kijana ametumia wisdom yake, alikosa fee na ako na talent na ako na wisdom ya kukesi na amalize kesi. Mimi nataka kuuliza hao watu wanajifanya eti ni malawyers wakubwa. Kwa Biblia hao wakina Samson na wakina David na wakina Solomon walikuwa na mwanga kesi, walisoma wapi na wakakuwa na hiyo kanzo kama hiyo ya Legio Maria walitoa wapi? Ndio mkuje kutupea nayo masharti. My friend, mimi nasimama na huyo kijana kwa sababu kama mtu ameshinda 26 cases, 26 cases na iko malawyers ambao wamemaliza wanakon watu pesa na hajaili shinda hata kesi ya kuku, na huyu mtu ameshinda cases kubwa kubwa. Wacheni ujinga bwana. Tumeonanga njia zenyu. Njia zenyu ni ku make sure watoto wenyu ndio wakuwe juu, mmewafundisha wapite corridor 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 za okorokora, halafu mnawapea nini eti wakuwe malawyers. Eti mkiona kijana mwingine ametoka from nowhere anataka kukunini, mnamletea cases. Mulianza hii kitu hata mambo ya leadership mulianza eti yo mtu akitaka MCA lazima akuwe na diploma, mtu akitaka governor lazima akuwe na masters, mtu akitaka MP lazima akuwe na ni. Hiyo ni ya kukata watoto wa maskini wasi nini, watoto wenyu wakisha toka shule wapewe nafasi. Siku hii mmeleta mpaka kwa pastor, lazima mtu aende degree, aende sijui afanye masters kuhubiri mambo ya Mungu. That's why siku hii mambo ya Mungu imekuwa biashara, kwa sababu kitambo hata wakina Yesu sijui walisoma wapi, na walikuwa kina Petro sijui walisoma wapi, wakina Luka ambao sijui walisoma wapi. Sasa hivi mmeleta kila kitu lazima watu wa nini, wacheni ukora, mumpe nafasi arudi shule, but at the same time aendelee kufanya kazi vile alikuwa anafanya. Kama wale amesimamia kesi wajalalamika, nyinyi mnalalamika kwa nini? Mimi nasema na naambia watu wasimame na huyo kijana. Mimi nimesimama na yeye kwa sababu vijana wetu wa ghetto imefika mahali hii Nairobi unaishi na ujanja yako, na wale wanakuwa na ujanja, watu wa deal ndio wanaishi mzuri. Mimi na support huyo kijana aendelee, na nashukuru Sonko pia kusimama na yeye. Mimi pia nimesimama na yeye kwa sababu hii ni upuzi ya watu wanataka kutuletea. Mtu ameshinda kesi 26, mnasema eti hajahitimu kukua lawyer. Wacheni ujinga bwana, wacheni ujinga na ufala ambao mnataka kuleta. Eti mnaenda kwa DCI hiyo criminology. Wachunguze nani? So waende wachunguze mambo ya Al-Shabaab, waende wachunguze wale hao wa Nigeria wanafanya biashara mbaya hapa Kenya. Huyu ni mtu anasaidia Wakenya wenzake, mnasema eti masomo alisoma wapi, alienda nini nini wapi? Hata huyo nani huyo jamaa huyo nini ambayo mnasema eti aenda mchunguze. Yeye pia anafaa uchunguze kwa sababu hafai kukua nini mkubwa wa DCI Kenya. Kama ni inafuatwa sheria, my friend, mimi nasema kijana awachwe afanye kazi yake. Wacheni njia ya mkato ikifika kwa vijana ambayo mjue eti mnataka wale mnajua. Kwani wale hamjui watafika lini? Enough is enough. Lazima tutafute mbinu ya kusurvive Kenya. Ni vile utasurvive, si mali umesoma mpaka wapi. Wangapi wamesoma wametimu na wapatangi nafasi ya kukesi? Ni wangapi wamefungiwa na wakora wengine? Mtu mmoja kuna cases 200 na hata endi kotini, amefanya tu kwa Zoom. Kwa nini asigawe wengine cases? Unaona, huyu kijana ameanza kusaidia, mnakuja kuleta ukora ya sijui hajasoma, sijui amefanya nini. Akishikwa sisi, mimi naambia wanageto na wanabunge, tutaenda kotini, tutaenda kotini kusimama na solidarity, kwa sababu hii Kenya ujinga imekuwa mingi sana kuliko akili. Asante na Mungu awabariki.